Kuna Mswahili mmoja niliwahi kumsikia akisema kuwa wa kwanza kaanza, yani ukishatangulia basi wewe umepita. Ni sawasawa na dakika ikishapita huwa hairudi, ikirudi basi itakuwa ni siku nyingine, lakini sio siku hiyo ambapo ilipita. Hawa ndo Young Africans, ni dakika 12 tu wakiwa wanaongoza kwa bao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiwa wanamgaragaza TP Englebert Mazembe. Lakini tufahamu hii ndo Yanga ambayo inaanza leo bila Shomari Kibwana na Azizi Stefano Ki wakiwa hawapo katika kikosi ambacho kimeanza katika siku hii ya leo. Na mpaka sasa walioweza kufunga alikuwa ni Kennedy Musonda aliyeweza kufanikiwa kupata goli katika dakika ya 6, lakini ndani ya dakika ya 11 pia alikuwa ni Mudathiri Yahya Abasi, kiungo huyu kutoka katika visiwa vya karafuu ya Zanzibar, ambapo ameweza kuifanikisha Yanga mpaka dakika 12 kuwa wanaongoza kwa bao 2-0. Crowd ni kubwa, uwanja umetapika. Hawa ndo wananchi wanaendelea kufurahi kwa kile ambacho wanaenda kukitengeneza, na hii inatuma ujumbe kuwa katika uwanja huu sio wa mchezo. Ijapokuwa mtani jana alilala, lakini leo hii Young Africans wanasema wanazitaka milioni 5-5, na mpaka kufikia dakika 12 ni milioni 10 tayari washaweka kibindoni, japo hawajakabidhiwa mkononi. Basi hao ndo wananchi wanaendelea kusema wanausaka ushindi, wanataka milioni 25, yani kwamba wanataka waibugize TP Englebert Mazembe, wanafuta aibu ya nchi ambayo imeweza kutiwa na mnyama. Basi tuendelee kufuatilia hapa hapa ni Perfect Media TZ, nitakupa update zote ambazo zinaendelea. Yanga na TP Englebert Mazembe, ni kipi kitatokea baada ya mechi kuisha? Ufundi, mbinu, ni wapi walifanikiwa, ni wapi TP Mazembe walifeli? Hapa hapa ni Perfect Media TZ. Kikubwa wewe ni kusubscribe, baada ya kusubscribe una turn on notification. Asante.